Marahaba.
Umeamkaje baba?
Salama au jambo?
Sijambo.
Vipi unaenda?
Naelekea shule baba.
Ah, ndo naelekea shule.
Eh.
Sawa sawa sawa. Basi nenda.
Ah, asante baba.
Ufike salama eh.
Haya baba. Shikamoo mwalimu.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Uko poa kabisa?
Salama mwalimu.
Za wikendi?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Sawa. Basi kama ni hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ah, asante.
Basi bila shaka leo tutaendelea kujifunza somo letu Advanced Chemistry na topic yetu pendwa kabisa inayoitwa nini? Inayoitwa atom.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Kama tulivyokuwa tunaendelea na ratiba yetu, kulikuwa na mambo mazuri tunaendelea kuyapata, ila baadaye kidogo wataendelea. Kwa muda huu napenda kuikaribisha staff iliyoingia kwa ajili ya kuendelea na ratiba iliyoko kwenye meza sasa hivi. Kulingana na muda wetu, naombeni kidogo muishie hapo, alafu baadaye mtakuja muendelee. Mjipange vyema kwa ajili ya baadaye. Kama tulivyosema, hasa ni wa vipaji.
Naam.
Nikaribishe staff iliyoingia kwa ajili ya mwendelezo wa ratiba yetu ya siku ya leo.
Ningependa kumkaribisha mwenyekiti aweze kukaribisha meza kuu iliyowadia hivi karibuni na mwenyekiti wetu. Karibu sana sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako muangalie, afu kama sura yake inaonyesha ina uhai, muulize hali yake, kwa sababu unaweza ukafika tu ukakaa afu usijue mwenzio ana changamoto gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Wangapi wana furaha? Kama una furaha katika siku ya leo, punga mkono. Punga mkono, punga kama una furaha katika siku ya leo. Wakati huu ni wakati ambapo ni wakati wa utambulisho kwa viongozi ambao wapo hapa, lakini kabla ya kwenda katika utambulisho wa viongozi, utambulisho nitaanza na matawi yaliyopo hapa. Tunalo tawi ambalo linatoka kule Pemba Mnazi katika shule ya secondary Pemba Mnazi. Kwa pamoja mnaweza mkasimama mkapunga mkono. Pemba Mnazi, mnaweza wote kwa pamoja simama punga mkono. Lakini pia tuna wanachama kutoka tawi la Kisarawe tu, kama wapo hapa punga mkono. Lakini pia tuna wanachama kutoka tawi la Blue Sky, pia mnaweza mkasimama kwa pamoja na kupunga mkono. Lakini pia tuna tawi kutoka Nguva Secondary School, mnaweza mkasimama mkapunga mkono. Ni viongozi hapo mbele mnaona ni kutoka Nguva. Lakini pia tuna tawi la Kibada, kwa pamoja mnaweza mkasimama mkapunga mkono. Tawi la Kigamboni mnaweza mkasimama mkapunga mkono. Wanachama kutoka Kidete mnaweza mkasimama mkapunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja tusimame tupunge mkono. Wote kwa pamoja tusimame, wote kwa pamoja tusimame tupunge mkono. Basi Mungu awabariki. Sasa ni wakati wa tunaenda kutambulisha viongozi ambao wapo katika tawi, katika kanda ya Kigamboni. Tunao viongozi mbalimbali na nitataja uongozi afu kisha utasimama kiongozi kama upo utapunga mkono. Tunao kiongozi mwenyekiti wa kanda ya Kigamboni, ndugu Adon, simama upunge mkono watu wakuone.
Lakini pia tunaye kiongozi mkuu wa mambo ya kiroho. Simama punge mkono. Lakini pia tunaye program coordinator. Unaweza ukasimama pia na wewe ukapunga mkono. Ambaye mlikuwa mnamuona hapa anasherehesha ni program coordinator kutoka katika tawi la Nguva Secondary School. Lakini pia tunaye kiongozi wa mawasiliano kanda ambaye anafanya kuhusiana na mawasiliano yote. Unaweza ukasimama pia nawe ukapunga mkono, anaitwa Geoffrey Opio Muga. Lakini pia tunaye katibu wa tawi, katibu wa kanda ya Kigamboni. Karibu naye upunge mkono. Huyu hapo ambaye mnamuona anaenda kukaa ni katibu, lakini pia ana msaidizi wake. Katibu msaidizi wa kanda ya Kigamboni, simama pia upunge mkono. Lakini pia tuna mkuu anahusika na mambo ya mapambo. Unavyoona watu wamependeza na watu wamepangiwa sare hivyo, form 4 wamependeza, yeye ndo anahusika. Mkuu wa mapambo, karibu nawe punge mkono. Huyu hapo ambaye ndo anahusika na vitu vyote ambavyo vinahusika. Lakini kwa pamoja wote viongozi wa kanda ya Kigamboni tusimame tupunge mkono. Sio wote hao, wote tusimame, wote tusimame, wote tusimame viongozi, wote tusimame. Tupunge mkono. Ukipungiwa nao unafanya nini? Ukipungiwa nao unafanya nini? Tabasamu. Viongozi mnaweza mkakaa. Kwa wakati huu nitamkaribisha mwenyekiti wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC kwa ajili ya utambulisho wa viongozi wa SEC. Mimi kwa majina naitwa Peter Richard Madati, ni mwenyekiti wa kanda ya Kigamboni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mnaendeleaje?
Salama.
Kwa majina naitwa Samuel Mano Kisabo, ni mwenyekiti wa SEC. Nimeambatana na viongozi kutoka conference yetu ya SEC, nikianza na mkuu wa mawasiliano anaitwa Teresia, na kuomba mtu wa Mungu usimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Na kuomba mtu wa Mungu uweze kupunga mkono. Unaweza ukaketi. Ninaye mwazini wa conference, mwazini msaidizi anaitwa Yusufu Adon. Kiongozi, na kuomba uweze kusimama na kupunga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hao ndio viongozi waliokuwepo katika siku ya leo ya mahafali ya kidato cha 4 katika kanda ya Kigamboni. Lakini nimeambatana na chaplain kutoka conference yetu ya SEC ambaye anaitwa Pastor Amina Mwimo. Namkaribisha kwa ajili ya utambulisho unaoendelea. Pastor Amina, karibu.
Bwana ni mwema
wakati wote.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Mbona kama hamjafurahia leo jamani? Tuko kwenye sherehe. Bwana ni mwema Wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Aha. Blue sky. Blue sky. Hebu kwanza mrudie. Mimi siongei Kiingereza. Blue sky. Bwana awabariki sana.
Amina.
Mmenifurahisha. Alafu mmevaa blue. Blue, light na dark. Karibuni sana. Nafikiri nyie mara ya kwanza kabisa kwenye graduation za ASA hapa, si ndio? Yes o ndio. Yes o ndio. Nyie sasa si ni wa yes. Ndio maana mnapata changamoto kidogo, msiwe mnachanganyikiwa. Baadaye mtarudi huku Swahilini alafu mwanze kupotea potea maneno. Ndio. Blue Sky, hii ni graduation yenu ya kwanza. Yes o ndio.
Oho, haya bwana. Basi jamani, tuna furaha sana leo. Siku ya leo ni siku ya pekee. Hiki kibweta sijui kilipimiwa nani. Mimi mwenyewe mrefu lakini bado siwezi kufiti. Ngoja nisimame pembeni kidogo. Tunafurahi sana wazazi, wazazi mpo na walezi. Hebu mpunge mikono. Hamna walezi? Wazazi wamechukia sana. Tumechelewa sana eh? Msichukie, yani hizi ndio sherehe zetu za Kiafrika. Ukiambiwa saa 3 watu watakuja saa 6, ukiambiwa saa 4 watu watakuja saa 7. Basi tumekuja na muda ndo huu, tuwe na furaha maana tuko kwenye sherehe. Kuna watu huwa wananuna nuna, hata kama nyie ni teenager, huu sio muda wa kununa. Mtanuna mkiitwa nyumbani, njoo ukaoshe vyombo unanuna, lakini hapa kwenye sherehe hebu furahini. Wangapi wana furaha? Pungeni mikono. Hebu tusimame kidogo, simameni. Naona kama watu wako na business nyingi hapa, nyingi nyingi. Simameni wote, simameni, na wazazi wetu na walezi wetu tusimame. Kuna mtu anajuaga sana kuimba kapambio kafupi. Kapambio kafupi. Yupo hapa? Njoo. Njoo bwana, watu wachangamke. Naona watu wamenuna, wengine hawataki kuimba.
Yapendeza leo mbinguni itakuwaje?
Yapendeza leo
Oh, mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo mbinguni itakuwaje?
Yapendeza leo mbinguni itakuwaje?
Imba, changamka. Kama rafiki yako aimba, mguse kidogo. Furaha, furaha ni furaha leo. Form 4 imba, changamka, ni siku ya furaha.
Ni furaha leo mbinguni itakuwaje?
Mbinguni itakuwa furaha, furaha ni furaha leo.
Furaha
Oh, furaha leo mbinguni itakuwaje? Wanaasa wapendeza, mbinguni itakuwaje? Mbinguni itakuwaje? Wanaasa imba, asa wapendeza, mbinguni itakuwaje? Naomba uimbe.
Wanaasa wapendeza, mbinguni itakuwaje?
Mbinguni itakuwaje? Furaha, furaha ni furaha leo.
Furaha,
Oh, furaha leo mbinguni itakuwaje? Furaha, furaha ni furaha leo.
Imetosha, imetosha,
Oh, furaha leo mbinguni itakuwaje?
imetoshe sasa, watu na wanyamaze. Bwana wabariki sana.
Itakuwaje?
Amina.
Amina.
Haya, ketini jamani. Unajua watu wakiwa humu kanisani wanafikiri leo ni Sabato. Leo sio Sabato. Leo ni Jumapili, tuko kwenye sherehe ya wanaasa wanaohitimu. Kwa hiyo kila mtu awe na furaha. Tuwe na furaha jamani. Wangapi wanafurahi? Yaani kama sitaona furaha nitakuwa nauliza uliza hilo swali. Wangapi wanafuraha leo? Bwana awabariki sana. Basi nimepewa nafasi ya kutambulisha, ila sikuona kama watu wanasimama wakati wanatambulishwa. Wale Kisarawe tu, simameni Kisarawe tu. Simameni haraka wa Kisarawe tu, huwa mnaniangusha angusha wakati mimi huwa nawapenda sana. Hebu simameni, mpungeni mkono Kisarawe tu. Kaeni Nguva, Nguva pungeni mkono kama mpo hapa. Hao hapo. Ile Abudu inaitwa Abu nini?
Abdi Jumbe.
Abudi Jumbe. Hebu simameni kama mpo. Hawapo leo. Abudi Jumbe hawapo. Ha? Haya. Yuko hapa. Na mwingine nimemwona somewhere hapa. Wako wawili. Basi jamani, baada ya hapo wengine wote naona mlisimama. Nitaka tu nione Kisarawe tu maana huwa wanajivuta vuta kidogo. Wangapi wananifahamu kabla ya leo?
Wangapi hawajawahi kuniona ndio leo wameniona? Nyanyua mkono juu kabisa, punga punga punga. Wengi wale Blue Sky wengi hawajanifahamu. Basi ngoja nianze na utambulisho wa kwangu. Mimi naitwa Mchungaji Amina Mwimo. Mchungaji Amina, jina langu si rahisi kabisa. Haleluya. Haleluya. Hilo ndio jina langu. Yaani kama utasahau yote kumbuka hilo. Ndiye mlezi wa ASA kanda ya Dar es Salaam na Pwani. Kanda ya Dar es Salaam na Pwani, ikiwemo Kigamboni. Sasa nina mwenyekiti wangu yeye ananizidi. Yeye sio wa kanda ya Dar es Salaam na Pwani. Yeye ni wa Seki. Mwenyekiti wa ASA jamani, ni mwenyekiti wa ASA Seki. Anaitwa mwenyekiti wa ASA Seki. Sio mwenyekiti wa conference, mwenyekiti wa ASA Seki. Yaani yeye ni mwenyekiti wa wanafunzi wa Adventista wa Sabato Seki. Mwenyekiti, simama punge tena. Mnasemaje? Huko Kigamboni mna watu wakubwa sana, lakini nimeona mtu hapa ambaye hajatambulishwa. Namtambulisha. Na mwenyekiti wa ASA wa mwaka jana, mwaka juzi. Mwenyekiti wa ASA wa mwaka juzi wa Seki yuko hapa. Kisabu hajamuona, kisabu hujamuona mwenyekiti. Aha. Mwenyekiti upo? Hebu simama mwenyekiti wetu. Wako wengi kumbe. Hebu na mwingine tena, wapo wengi jamani. Hebu simameni, simameni vizuri. Msikae, usikae. Sikae, simameni. Unaona hawa? Hawa rafiki zetu wako chuo. Wakasema lazima tuende kwa ASA. Hawa ni wenye viti waliopita na wanatupenda sana. Leo mmekuja, karibuni. Kila mmoja hebu ajitambulishe. Nina mfahamu Enoki. Huyu mwingine jina lake limenitoka kidogo. Wakati mimi naingia wao walikuwa ndo wanatoka.
No, nikumbuka jina langu. Kwa majina naitwa nani? Kennedy Felician Matias. Nilikuwa ni mwazini wa SEC 2000 na ilikuwa 2020 hadi 21.
Haya, mwazini, mwenyekiti.
Bwana asifiwe.
Mwenyekiti, huyu njoo hapa kidogo. Oh, umejificha ficha hivi watu hawakuoni. Huyu ni mwenyekiti wetu aliyepita.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Wahitimu hongereni. Mi kwa majina naitwa Enoch Mabula Kasiri. Nilikuwa mwenyekiti wa ASA Seki mwaka 2021 22 kama sijakosea. Sasa hivi nimeshatoka ASA, ni mwana TUCASA tena. Kwa ambao mko ASA, karibuni TUCASA.
Amina.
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 Asante sana Enoki. Mpole hivi, uko chuo gani wewe? Hebu tuambie.
Mimi nipo chuo cha Bahari Dar es Salaam, kinaitwa DMI. Ambao natamani kuwa engineer wa vyombo vya baharini, captain wa meli, karibuni pale.
Amina.
Haya, haya, tunatoa mainjinia. Huyu muda sio mrefu atakuwa anatuendesha pale kwenye meli na zile MV Kigamboni. Yule mwingine hajatuambia yuko chuo gani. Lazima mtuambie mko wapi. Tuambie ni mliko. Mwazini, uko wapi? Sema wewe, sauti yako naona ni nene nene kidogo, mtu anaweza kusikia kule mbele.
Wakati wote Bwana ni mwema. Amina.
Haya, ye kumbe ye, ndo ataenda hivi karibuni. Jamani, kuna kiongozi yuko hapa amekaa kaa alafu hajatambulishwa. Mpo eh? Msijifiche. Si unaona mkishavaa kiraia mimi na wasahau, ila Enoki kwa vile tulikuwa tunaishi pamoja kule karibu kule, ndio maana nilivyotazama hivi nikamuona. Haya, wale viongozi wengine ambao ndio wanaenda kukabidhi leo wasimame. Najua kuna mwazini pale, mawasiliano.
Haya, asanteni sana. Kumbe wote wanahitimu na wanakabidhi. Kaeni jamani. Niwatambulishe wazazi na walezi waliokuja kutusapoti. Simameni wazazi wetu. Wapo au hawapo? Walezi na wazazi. Hampo? Yupo mmoja. Sio walezi wa shuleni, walezi na wazazi wetu waliotokea nyumbani, waliokuja kwa ajili ya wahitimu. Kiswahili changu sijui kama kinaeleweka sana au hakieleweki. Simameni. Au wengine sio walezi, sio wazazi kweli? Ni washiriki. Hata ni washiriki. Si umekuja leo wewe, tunajua wewe ni mzazi wetu. Yaani kama wewe mshiriki uko hapa au hata ni jirani umekuja hapa, simama tu ili tujue uwepo wako. Bwana awabariki sana. Kaeni jamani. Wale waliokuwa wamedumu kukaa wasimame. Kuna watu walidumu kukaa, simameni tu. Haya, wamegoma leo, watasimama baadaye kidogo. Basi sasa niwape salamu kutoka kwa Pastor Maiga. Pastor Maiga anawasalimu sana. Yuko kwenye makambi pale Kariakoo. Kariakoo tuna mtaa wa Kariakoo siku hizi. Wale ambao hawajui Kariakoo kabisa pale, na kambi liko pale Mnazi Mmoja. Kuna makambi yanaendelea pale. Pastor Maiga amewasalimu sana, amesema muwe huru hapa kanisani. Na mzee wa kanisa, tuko na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa unaweza ukasimama ukatusalimia, utambulisho ndio unaendelea. Mzee wa kanisa huyu atasimama sana. Huyu ndiye atakayesimama kabisa hapa muda mrefu kutuambia maneno. Mzee wa kanisa, unajua jina lako limenitoka kidogo. Hilo utalisema baadaye, unaweza kurudi kukaa. Atasema jina lake wakati atakapokuwa anatuambia maneno. Tuko na mchungaji wa Blue Sky. Blue Sky, yani Blue Sky, Blue Sky. Tuko na mchungaji wetu hapa. Nani ajuae kesho kutwa atakuwa mlezi wa ASA Conference ya Seki. Hivi ni vijiti huwa tunapeana tu. Na mimi nimekabidhiwa na miaka huu mwaka wa pili. Kwa hiyo huwa tunakabidhiana. Jina lake huwa sijalifahamu vizuri, atalitaja. Ingawa najua alishalitaja, alitaje tena.
Naitwa Pastor Adwa Misana kutokea Blue Sky Sekondari. Karibuni kwenye sherehe.
Karibuni Blue Sky. Wazazi, karibuni Blue Sky. Kaketi mtumishi. Blue Sky ina si sky zinakaaga juu. Sky ziko juu eh? Au hamjui sky ni nini? Si ni nyota? Au mimi nasemaje? Ni mawingu ni nyota? Ni mawingu ni nyota? Anga. Kumbe nyota ni star. Basi mimi nilikuwa ninawatafasiria kwamba ni nyota, kumbe yenyewe ni anga. Anga liko juu. Hivi karibuni watakuwa juu sana. Haya, Bwana wabariki. Tuko na mlezi. Huyu mlezi anatupenda sana. Kila graduation lazima awepo. Huyu anatoka Kisarawe tu. Yaani huyu ni kama akichanjwa hivi, ukichanja hivi damu inasema ASA. Chanja hivi ASA. Kila wakati tuko naye, naye anatupenda sana. Yaani anapenda kusikiliza ASA wanasemaje, wana shida gani, hata kule shuleni yeye ndo anatuunganisha. Mwalimu, utatuambia jina lako.
Mimi naitwa Mbogora Joseph, ni mwalimu wa sekondari Kisarawe 2. Karibuni.
Karibuni Kisarawe 2. Tutakuwa hapo na joint mass kubwa moja hivi karibuni. Enoch, tutakuwa na joint mass kubwa moja pale Kisarawe 2, si ndio mwalimu? Ametuambia twende. Anasema twende, sijui kwa wapi Kisarawe 2, nafikiri iko mbali kidogo kutokea hapa au ni karibu? Dar es Salaam Zoo, wale ambao wameshakwenda kule zoo kuangalia wanyama. Wangapi washafika Dar es Salaam Zoo? Kuna watu wamekaa hapa Kigamboni hawajawahi kufika huko. Jamani, fikeni huko. Mkaone huko kuna vitu vingi sana. Mimi nishaenda mara many times, mara 3 4. Haya. Baada ya hayo niwatambulishe na wengine wote ambao hawajataka kusimama, nao tuko nao, na wengine waliosimama.
Alafu mpate utulivu. Kuna kitu kikubwa kinakuja kufanyika saa hizi. Pateni utulivu. Tutapenda sana Disemba tuwe wote na Blue Sky wote muwepo kwenu pale. Tutakuwa hapo. Enoki, karibu Blue Sky December Summit na mwazini wa zamani. Karibuni sana Blue Sky. Tutakuwa hapo Disemba kuanzia tarehe 8 mpaka 15 hivi. Tutakuwa pale. Karibuni wazazi, karibuni. Tunawakaribisha wote washiriki, wazazi, ndugu jamaa na wanafunzi wote. Tutakuwa Blue Sky. Itakuwa ni conference nzima kutokea Lindi, Mtwara, Dar es Salaam na Pwani, wote tutakuwa pale. Basi baada ya kusema hayo, nimkaribishe sasa mwenyekiti. Mwenyekiti sijui ni wa kanda au ni wa conference, aendelee na zoezi linalofuatia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema Wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Kwa wakati huu sasa ni wakati wa kumkaribisha mwenyekiti wa kibaraza cha uchaguzi Yohana Shigela. Tunakuomba uje hapa kwa ajili ya kutusomea majina. Yohana Shigela, Yohana.
Muda huo Yohana Shigela anajiandaa kuja kutoa taarifa fupi ya viongozi wapya ambao wamechaguliwa hivi karibuni wa kanda ya Kigamboni. Kwa muda huu anajiandaa, ningependa kuwakaribisha vijana wetu wazuri kabisa wa Hexatonics waje waimbe nyimbo moja. Muda huo Yohana anajiandaa. Hexatonics mnakaribishwa jamani.
Kwa kuwa Hexatonics hatujaona wakiwa wamejiandaa bado, basi Blue Sky karibu. Blue Sky karibu. Wakati wanakuja Blue Sky, sifurahishi kuona mtu nje akiwa amekaa nje. Sijajua kama hana shughuli yoyote ya kufanya. Ni vyema hasa akawepo ndani. Ni vyema tu ukawepo ndani ukiwa wewe ni mwanafunzi na umekuja kushiriki pamoja na sisi. Ukiwepo huku tutafurahia uwepo wako. Basi kama kuna mtu yeyote nje, basi anakaribishwa aingie ndani. Asante.
Twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu dua atasikia. Kama tulimwomba Mungu dua atasikia.
Haifai kufa moyo, dua
atasikia.
Una
dhiki na maonjo,
una
mashaka pia. Haifai kufa moyo,
dua
atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia. Atujua tu dhaifu, maombi asikia. Atujua tu dhaifu, maombi asikia.
Una dhiki na maonjo, una mashaka pia. Haifai kufa moyo, dua atasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea ujapodharauliwa, ujaporushwa pia.
Watu wakikudharau, wapendao dunia, hukwambata mikononi, dua atasikia. Hukwambata mikononi, dua atasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kutoa utaratibu mfupi kabla sijasoma majina. Wasaa huu ndipo tutaweza kufanya na makabidhiano kwa wale viongozi waliopita, kwa hiyo wajiandae. Nitakapokuwa nasoma Kitengo fulani viongozi waliopita pia watakuwa wakijiandaa kwa ajili ya kufanya makabidhiano. Yafuatayo ni majina ya viongozi wapya kwa mwaka 2024-2025 ambayo yalichaguliwa yakiwa chini ya msimamizi wetu kutoka conference, alikuwa ni mwenyekiti, lakini pia mlezi wetu kutoka kanisa la Mwongozo. Na uchaguzi huu ulichaguliwa, viongozi hawa walichaguliwa kupitia kibaraza ambacho kiliundwa kwa ajili ya uchaguzi. Na zifuatazo zilikuwa ni nafasi ambazo zilikuwa zikichaguliwa viongozi, zilikuwa ni nafasi 9 na majina ni kama ifuatavyo. Nafasi ya mwenyekiti, mwenyekiti mkuu ni Yohana Shigela, msaidizi wake ni Peter Richard. Kama yupo anakuja kusimama mbele. Katibu mkuu ni Gladness Freddy, msaidizi Nebo Furaha. Mhazini mkuu ni William Mathayo, msaidizi Anna Daudi. Mambo ya kiroho, kwa wale ninaowataja tujitahidi kuwahi, muda sio rafiki. Mkuu mambo ya kiroho ni Brian Masagasi, msaidizi wake Godi Bahati. Music coordinator mkuu ni Kratus Sweetbart, msaidizi Happiness Chacha. Mawasiliano mkuu Meshaki George, msaidizi Simon. Ngazi ya nidhamu mkuu ni Lydia Okot, msaidizi wake Daina Dickson. Elimu mkuu ni Salome Maini, msaidizi wake ni Evans Nyasi. Nafasi ya uhuru wa dini mkuu ni Peter Richard, msaidizi wake ni Meshaki George. Naomba tujitahidi kwa wale waliosomwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi hawa ndio viongozi wetu. Mwenyekiti wetu Peter yuko hapo, unaweza kupunga mkono. Lakini pia mwazini punga mkono, katibu. Hao ndio viongozi wetu ambao tumeweza kuwapata kwa mwaka wa 2025, 24-25. Basi utaratibu unaofuata ni kwa viongozi kuweza kufanya makabidhiano. Tutaanza na nafasi ya mwenyekiti, tutafanya makabidhiano kwa nafasi zote na tutahitimisha kwa kusikiliza taarifa ya mwazini. Kwa hiyo ni mkaribishe mwenyekiti wa mwaka jana aweze kuja hapa kwa ajili ya makabidhiano.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umechoka punga mkono. Kama umechoka punga mkono. Wangapi wana furaha katika siku ya leo? Kama una furaha punga mkono. Kama una furaha sema amina.
Amina.
Kama una furaha sema amina.
Amina.
Ni jina la pasta wetu. Nitaenda kukabidhi. Mimi ni mwenyekiti, nilikuwa mwenyekiti na kwa sasa nitaendelea kuwa mwenyekiti nikimsaidia mwenyekiti wangu. Kwa hiyo kwa sasa nitakabidhi vile ambavyo nafurahi pia na natoa shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano wenu kwa kila kitu ambacho tumeshirikiana. Basi na Mungu awabariki.
Amina.
Mungu awabariki, sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema Wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Mbona kama watu wamelala jamani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama alivyosema mwenyekiti mwenzangu hapa, tutaenda kukabidhi uongozi kwa viongozi wapya waliochaguliwa. Lakini kwa bahati nzuri au mwenzangu anaendelea kwa tutakabidhiana hapa, na Mungu awabariki viongozi wote mtakaoendelea katika uongozi mpya wa kanda. Tuna imani mtaliendesha hili gurudumu la ASA vizuri na maendeleo mazuri yatazidi kuwepo katika chama hiki cha ASA. Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumemaliza makabidhiano kwa nafasi ya mwenyekiti. Tunaingia kwa nafasi ya katibu kwa kuokoa muda haraka kidogo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi mimi nashukuru kabisa kwa siku ya leo, maana ni siku ambayo naenda sasa kuwaachia nafasi ya katibu. Kwa hiyo nafurahi pia kwa dadangu hapa ambaye amechaguliwa kuwa katibu wa ASA kanda ya Kigamboni. Kwa hiyo mimi namkabidhi kabisa nafasi ya ukatibu aendelee na kazi. Asanteni.
Amina.
Jamani, tunasemaje?
Amina.
Mungu awabariki. Tutaenda kwenye ngazi ya mkuu wa mambo ya kiroho, tuokoe muda.
Mimi nashukuru kwa uchaguzi uliofanyika. Naenda kukabidhi ngazi yangu ya mambo ya kiroho kwa uongozi mpya, na natakia kila la heri uongozi mpya ukapate kufanya kazi na tupate matunda zaidi ya kazi niliyoifanya.
Basi kwa bahati mbaya wa kumkabidhi hajafika, basi nitaipokea kwa niaba yake. Tunaenda katika kitengo cha music coordinator, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Sasa naenda kumkabidhi huyu kijana mdogo hapa, naenda kumkabidhi cheo changu cha music coordinator, na pia naomba kama kulitokea na mapungufu naomba yarekebishe, na vitu ambavyo tulifanikiwa kuweka ni kwamba kila tawi kilikuwa kina vitabu vya nyimbo. Kwa hiyo kama kuna vitu vingine ambavyo vinawezekana kuongeza, naomba ukatekeleze.
Tunaenda kwenye kitengo cha mawasiliano, karibu.
Bwana ni mwema wakati wote. Sisi wa mawasiliano waka tunayo mambo mengi sana, ila mambo yetu yanakuwa ya online. Kwa hiyo kiongozi wangu aliyechaguliwa hapo katika nafasi ya mawasiliano, natumai nitakukabidhi vitu vyako baadaye, lakini mimi sikukabidhiwa, ila mimi nimeandaa ikiwemo namba nini ambayo utaweza kutumia katika mawasiliano yako. Lakini pia nakutakia uongozi mwema na uzidi kupiga kazi kwa bidii, pale ambapo palitokea mapungufu uweze kuparekebisha na mambo yaweze kuwa vizuri. Mungu akubariki sana.
Ngazi ya nidhamu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namkabidhi huyu hapa binti ngazi ya nidhamu, pale ambapo nilikosea unaweza ukaparekebisha ili tuendelee mbele zaidi kumtukuza Mungu. Asante. Asanteni.
Ngazi ya elimu, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kukikabidhi hiki kijiti kwa kiongozi wa elimu aliyechaguliwa ambaye ni dada yangu hapa. Pata kusogea dada yangu upate mkono. Kwa hiyo itende kazi ya Bwana vizuri na tupate kupata matunda ambayo ni bora zaidi. Mungu awabariki.
Tunaingia katika ngazi ya uhuru wa dini. Karibu. Basi napata taarifa kwamba kwa mwaka uliopita ngazi hiyo haikuwepo, ni ngazi mpya. Basi tutahitimisha na ngazi ya muhazini. Tutaweza kusikiliza taarifa ya muhazini, lakini mwishoni watafanya makabidhiano. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua mtakuwa mnajishangaa kwa nini katibu anasoma taarifa ya mwazini. Yaani ni kwamba 2022 2023 nilikuwa mwazini msaidizi, lakini 2023 2024 nimechaguliwa kuwa katibu. Kwa hiyo hapa nitakwenda kukabidhi cheo changu cha mwazini kwa kusoma taarifa ya mwazini. Baada hapo nitakabidhi kwa mwazini mpya. Taarifa ya fedha kwa mwaka 2023 2024. Taarifa hii inajumuisha mapato na matumizi ya mwaka 2023 24. Matukio na mapato haya ni kutoka kwenye mfuko wa wanachama ambapo tulikabidhiwa mifuko ya wanachama ukiwa na shilingi 169,500 na tulifanikiwa kukusanya pesa kwa kiasi cha shilingi 1,825,600, ambapo kutokana na matumizi mbalimbali ya mwaka 2023/24 mfuko wa chama umebakiwa na kiasi cha shilingi 111,500 tu. Na yafuatayo ni matumizi ya pesa yaliyotumika mwaka 2023/24 mpaka sasa mfuko wa chama ambapo kiasi kimebaki. Matumizi yafuatayo yalikuwa yametumika: ununuzi wa vitabu vya kugawa ambao vitabu hivyo vilikuwa 20 ambapo iligharimu shilingi 300,000. Ununuzi wa vifaa vya chama ambavyo ni Biblia 10 ambavyo vilikuwa na thamani ya shilingi 200,000. Ununuzi wa muhuri wa chama wa ASA ambapo iligharimu shilingi 50,000. Shughuli za chama kama vile nauli za watumishi wa chama ambapo iligharimu shilingi 121,600. Shughuli za kijamii kama vile lambilambi ambapo iligharimu shilingi 24,000. Stationery, shughuli za stationery kama kuchapisha hizi taarifa ilitumia shilingi 39,000. Uenezaji wa shughuli za chama, maandalizi ya mahafali kidato cha 4 na kidato cha 6 ambapo yote yamegharimu shilingi 700,000. Maandalizi ya Juetmasi Worship ambapo alitumia kiasi cha shilingi 280,000. Jumla ya matumizi ni 1,714,600, ambapo katika 1,825,600 imetumika 1,714,600. Kwa hivyo mfuko wa chama umebaki na kiasi cha shilingi 111,500. Ahadi na michango ambayo tulifanikiwa kupata katika mwaka 2023/24. Ahadi za wanachama kukamilisha goli la mkutano mkuu ama summit ambapo ahadi hizo zimefika shilingi 758,058. Ahadi ya mgeni rasmi kukamilisha gharama ya mkutano mkuu ambao ni 1,242,000. Ahadi za wageni rasmi kukamilisha shughuli za uinjilisti pamoja na matendo ya huruma ambapo shilingi 1,500,000. Jumla ya ahadi ni 2,742,000. Changamoto ambazo tumepata ni matumizi yasiyokuwa na bajeti, kutokuwa na bajeti ya mwaka. Kwa hivyo mwazini unayefuata inabidi uandae bajeti ya mwaka kabla mwaka hujaanza, una bajeti yako yote ili kuondoa yale bajeti ambazo zitakuwa hazipo kwenye mfumo. Uchangiaji na utoaji hafifu wa ada kwa wanachama. Wanachama wamekuwa na utoaji hafifu sana wa ada ambapo imesababisha mfuko wa chama kutokukua. Utumiaji wa pesa bila kurudisha taarifa, yani risiti. Baadhi ya viongozi wamekuwa wakitumia pesa bila kurudisha risiti. Kwa hivyo hizi ndio changamoto ambazo tumekuwa tunapitia kama mwazini wa mwaka uliopita. Kwa taarifa niliyosema nahitimisha kwa kutaja kiasi ambacho kipo kwenye mfuko wa ASA dakika hii ambao ni 111,500. Ningependa mwazini anaye mpya asogee hapo mbele ili nimkabidhi.
Maoni mengine kwa mwazini mpya, tukawa tunaomba uanzishe faili ambapo litakusaidia kwa kuandika taarifa zote za chama, pia uwe na daftari. Yaani pale tuliposhindwa sisi kukabidhi kama hivyo, wewe ukija ukabidhi, yani uje na mkoba kama alivyokuja katibu kunikabidhi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefikia mwisho wa makabidhiano, lakini niwaombe wale wote ambao wamekabidhiwa na waliokabidhi tuje mbele kwa ajili ya picha ya ukumbusho. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia mwisho wa zoezi letu na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwa wale walioandaliwa kwa ajili ya risala, kwa ajili ya walioandaliwa kwa risala kwa ajili ya mgeni rasmi wanakaribishwa.
Wale walioandaliwa kwa ajili ya risala. Naam. Mahafali ya leo yamepamba moto, lakini kwa kiasi fulani.
Pamoja inapendeza. Nashukuru na tunakaribisha viongozi wetu wapya, tunashukuru kupokea uongozi mpya siku ya leo, lakini naomba kaka Doni pamoja na mwenzie wapite mbele, alafu DJ utakuwa unaletea wimbo kwa ajili ya risala kwa mgeni rasmi.
DJ, naomba tupe wimbo mzuri kabisa kwa ajili ya risala, na wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya risala, tunaomba nyimbo hii iweze kuwa ukaribisho wenu hapa mbele kwa ajili ya Hoi hai. Hoi hai. Wanaasa jamani, tuweni na nyuso zenye tabasamu.
Wanajenga hekalu, kumbe bila jiwe hakuna lolote. Pazia la hekalu kapasuka, kuashiria jiwe limeletwa.
Naam, hao wamebeba risala nzuri kabisa kwa ajili ya mgeni rasmi.
Acha niimbe, nimwimbie
Naam,
haya kwa sauti natoa sifa zangu, shukrani zimimine pale jirani na miguu yako na moyo pokea. Acha niimbe, nimwimbie
niimbe Yawe.
haya kwa sauti natoa sifa zangu, shukrani zimimine pale jirani na miguu yako na moyo pokea.
Naam, naam, wamependeza sana sana sana. DJ, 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 DJ.
Moyo wangu mshangilie Bwana kwa kumwimbia nyimbo na kusifu kwa sauti za vinanda, vinubi, gharama ya kifo.
Bwana Yesu asifiwe. Risala ya mahafali ya wanaasa kidato cha 4 2024 kanda ya Kigamboni. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, wachungaji, wazee wa kanisa, wageni waalikwa na wanaasa wote. Bwana ni mwema. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa wingi wa baraka na rehema zake alizotukirimia sisi vijana wake katika kipindi chote cha masomo yetu tukiwa na afya tele. Hakika jina lake lihimidiwe. Historia ya chama. Ndugu mgeni rasmi, chama hiki cha ASA, yaani Adventist Secondary Student Association, maana yake muungano wa vijana wa Kisabato walioko katika ngazi ya sekondari, kilianzishwa mwaka 2017 chini ya uongozi wa Michael Kagize katika kanda ya Kigamboni. Lakini pia mwaka 2019 hadi 2021 kilikuwa chini ya mwenyekiti Kennedy Matias na makamu wake Evaristi. Mwaka 2021-22 kilikuwa chini ya mwenyekiti Naingwa Semu wakiwa na msaidizi wake Samuel Kisabo. Mwaka 22-23 kilikuwa chini ya mwenyekiti Samuel Kisabo pamoja na Titianus Elias alikuwa msaidizi wake. Kufikia mwaka 2023 mpaka sasa 2024 kipo chini ya mwenyekiti Samuel Kisabo, Yusufu Adonias na Peter Madati pamoja na makatibu wao Madison Mpanda na Lawrence Bwana. Ndugu mgeni rasmi, kanda hii ya Kigamboni inaundwa na jumla ya matawi 19 ambayo ni Blue Sky, Nguva, Abdujumbe, Kibada, Pemba Mnazi, Kibugumo, Kisarawe, Vijibweni, Kidete, Makonda, Kigamboni, Somangila, Kimbiji, Tungi, Kisota, Mizimbini, Kings Vision, Lingato na Fryruizi. Malengo ya chama. Ndugu mgeni rasmi, chama hiki kina malengo madhubuti ya kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele kama ifuatavyo: kufanya matendo ya huruma yatakayogharimu shilingi 500,000, kupeleka wanaasa wengi katika mkutano mkuu wa ASA jimbo la Seki itakayogharimu shilingi 1,000,000, kubatiza wanaasa wengi, kufanya uinjilisti mkubwa kupitia ugawaji wa vitabu itakayogharimu shilingi 400,000. Mafanikio ya chama. Ndugu mgeni rasmi, chama hiki kimefanikiwa kufanya mambo mbalimbali kama ifuatavyo: kufanya mahafali ya kidato cha sita, kutembelea wafungwa katika gereza la Kimbiji na kuwapatia baadhi ya mahitaji yao iliyogharimu shilingi 400,000, kubatiza wanachama 30, kutatua baadhi ya changamoto zilizokuwa kwenye baadhi ya matawi kama vile tatizo la ruhusa, kutembelewa na washiriki wa makanisani, kufaulisha wanafunzi kidato cha sita 2024 Division 1 8 na Division 2 7. Kufanya uinjilisti mashuleni kwa njia ya vitabu kama vile Pambano kuu, kutayarisha njia, dhiki kuu inakuja, pamoja na vijizuu. Mahitaji ya chama. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na malengo yetu ya chama pia kuna mahitaji ambayo sisi kama wanaasa tumeshindwa kuyafikia, hivyo tunaomba kwa mchango wako uweze kutusaidia kuyafikia malengo yetu kama ifuatavyo. Upatikanaji wa kiwango cha fedha kitakachosaidia kufanya uinjilisti. Pesa inayohitajika ni shilingi 400,000. Pesa kwa ajili ya kuendesha shughuli za chama kama vile mahafali, machapisho na joint mass, pamoja na pesa kwa ajili ya kutembelea matawi mbalimbali ambayo inahitajika shilingi 1,000,000 ili kufikia malengo yetu ya ASA. Pesa kwa ajili ya kufanya mkutano wa summit ambapo inahitajika shilingi 1,000,000. Jumla ni 2,400,000. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio ya chama hiki pia kinakumbwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo: uhaba wa pesa kwa ajili ya kufanikisha malengo ya chama, mwitikio hafifu wa wanachama katika kutoa michango, baadhi ya makanisa kutokuwa na ushirikiano na chama cha ASA, baadhi ya matawi kutoshiriki katika matukio ya ASA kama vile mahafali, joint worship, na matawi hayo ni Kidete, Kimbiji, Makonda, Kigamboni na Minazini. Mwitikio hafifu kwa wazazi. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama wanachama wa ASA kanda ya Kigamboni tunayo mapendekezo mbalimbali kama ifuatavyo. Wachungaji pamoja na wazee wa makanisa watusaidie kuhamasisha washiriki na makanisa kutuunga mkono sisi wanaasa. Tunaomba chama cha AMR kianzishwe mashuleni ili kutusaidia sisi wanaasa katika ngazi ya uinjilisti. Tunaomba wachungaji pamoja na wazee wa makanisa watusaidie kutatua baadhi ya changamoto kama vile ruhusa, mfano katika shule ya Kimbiji na Kidete. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, wachungaji, wazee wa makanisa, washiriki wa makanisa, walezi, wazazi, wageni waalikwa, tunashukuru sana kwa uwepo wenu katika hafla ya siku ya leo. Mungu awabariki.
Naona wahitimu wamemaliza kusoma risala na risala imekabidhiwa kwa mgeni rasmi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kama vile unaumwa, kaa kama uko mzima. Na kwa sasa kabla ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi, kuna kiongozi ametutembelea kutoka conference. Sasa sijui nimtambulishe kwa sasa au kiongozi karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni makamu mwenyekiti wa ASA jimbo la Seki. Mwenyekiti wangu yupo hapa mbele. Kwa jina naitwa Evan Samson Ndinya, lakini pia ni mwenyekiti wa ASA kanda ya Ukonga. Bwana wabariki sana.
Wangapi wameelewa? Pole sana. Basi tumkaribishe mgeni rasmi. Asante.
Pastor Misana Adram, Pastor Blue Sky na Chaplain, ndugu Amina Mwimo, Pastor Amina Mwimo, Chaplain na mlezi wa ASA katika ngazi ya Conference SEC, ndugu viongozi wote wa ASA kwa ngazi hii ya Kigamboni, lakini pia kwa Jimbo letu la SEC, ndugu wahitimu, ndugu wazazi, walezi pamoja na waalikwa wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, awali ya yote ni washukuru sana viongozi wangu waliokwisha kujitambulisha, lakini ambao wamekwisha kuzungumza, na kwa kweli ni washukuru kwa kazi kubwa njema na iliyotukuka sana ambao wameifanya kwa kipindi chote ambacho wamekuwa wakiongoza hiki chama chetu cha ASA. Jamani, mnasemaje kwa ajili ya viongozi wetu? Wamefanya kazi ndogo kubwa? Yes, kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana, na hivyo binafsi sina budi kuwashukuru. Lakini ninafahamu inawezekana wengi waliopo hapa wakawa hanifahamu kwa majina, na kwa sababu niliambiwa nikisimama nijitambulishe, naomba nitumie nafasi hii kujitambulisha mimi binafsi. Kwa majina ninaitwa Severini Claudio, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kibada, lakini pia ni mmoja wa wazee wa kanisa wa Kibada, na kwa bahati nzuri ndiye mzee ambaye ninasimamia idara ya elimu, na kwa sababu hiyo nimekuwa pia mlezi wa chama cha ASA kwa sehemu fulani, kwa sababu kanisa la Kibada ndilo walezi wa chama cha ASA kwa wilaya ya Kigamboni. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ninasimama pia kumshukuru pasta wetu wa mtaa, Pastor Lameck Maiga, kwa kazi nzuri ambayo pia ameifanya kwa ajili ya kuhakikisha chama chetu cha ASA eneo la Kigamboni kinaendelea kusimama vizuri kwa malezi thabiti kutoka kwake, lakini kutoka kwa kanisa la Kibada, na hivyo kazi yake njema inaonekana kupitia mambo mazuri ambayo hivi leo tunayaona. Lakini kwa namna ya pekee sana ni wapongeze wahitimu wetu ambao siku si nyingi watafanya mitihani yao, na kwa sababu tunawafanyia leo mahafali, basi tayari tunawaaga kwa mahafali hii rasmi. Jamani, hebu tupunge mikono kwa ajili ya kuwapongeza wahitimu wetu wa leo. Mnasemaje kwa ajili yao? Yes, sio kazi ndogo jamani, kwa wale ambao tumesoma, na bahati nzuri mimi nasimama kwenu nikiwa pia ni tunda la chama hiki cha ASA, kwa sababu wakati fulani nimepitia katika chama hiki cha ASA na nimepitia katika ngazi mbalimbali za uongozi, nikiwa Mbeya katika shule fulani inaitwa St. Agrey, nikiwa kule nimewahi kuwa pia mwenyekiti wa ASA mpaka kwa ngazi ya mkoa. Kwa hiyo ninatambua shughuli za uongozi katika chama cha ASA sio shughuli ndogo, lakini pia mwanachama kuweza kuwa mwaminifu katika chama mpaka anapofikia hatua hii ya kugraduate kama wenzetu ambao wanahitimu leo pia sio kazi ndogo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza na kumshangilia Bwana kwa ajili ya mafanikio ambayo wameyapata katika kipindi chote wakiwa masomoni. Mimi binafsi sio muumini wa maneno mengi sana, na kwa sababu ya muda nitazungumza mambo machache tu. Tayari nimekwisha wapongeza wahitimu wetu, na nina mambo mawili kwenu kama chama cha ASA, lakini kwa ajili ya wahitimu wetu wa leo ambao tupo kwa ajili ya kuwaaga rasmi. Jambo la kwanza, nafikiri mtaungana na mimi kwamba hiki chama cha ASA kimekuwa ni msingi mkubwa sana wa maendeleo ya wanafunzi wa sekondari katika shule zetu za kanisa, lakini kule ambako wengine wanasoma, chama hiki kimekuwa ni msingi mkubwa sana wa maendeleo yao katika nyanja ya kiroho, lakini kitaaluma. Nafikiri wengi hilo mtakubaliana na mimi na wala halina ubishi, na hilo linaonekana dhahiri hata kupitia performance ya wanafunzi au wanachama wa ASA ambao tumekuwa nao katika mashule yetu mbalimbali ambako wanasoma. Tafiti zinaonyesha wanachama wa ASA wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao na katika mitihani yao, kwa sababu sio wanamtegemea Mungu. Mungu anasema yoyote anayemtegemea hawezi kumtupa na akamwacha bure, na hilo limekuwa likionekana kupitia chama chetu hiki cha ASA. Wale wanafunzi ambao wamekuwa ni waaminifu katika kumtumikia Mungu, lakini wamekuwa ni waaminifu katika chama, wamekuwa pia wakifanya vizuri katika masomo yao na katika mitihani. Lakini sio katika taaluma tu, wengi ni mashuhuda ya kwamba chama hiki kimekuwa kikiwajenga pia wanafunzi katika nyanja kubwa ya kiroho. Malezi ambayo wamekuwa wanafunzi wakiyapata kupitia chama hiki yamekuwa yakitusaidia sana kama kanisa, lakini wazazi na walezi kwa ajili ya watoto hawa kukua kiroho. Tabia zao na mienendo yao imekuwa ni mizuri na imekuwa ikisifiwa na watu wengi, na wamekuwa wakimtambulisha Mungu mahali kokote wanakopita kwa sababu ya malezi mazuri ambayo wameyapata kupitia katika chama cha ASA. Kwa hiyo kwa nafasi hii naweza nikazungumza kwa confidence kabisa na kuwaomba wazazi ya kwamba hebu tusimame kuwasapoti vijana wetu ili waweze kuwa wanachama hai katika vyama hivi mashuleni, lakini pia tuweze kuwasaidia pale ambapo wanakuwa wana mahitaji mbalimbali ili kuhakikisha wanaweza kufikia malengo yao. Lakini pia nitoe wito kwa wazee na viongozi mbalimbali wa makanisa, wachungaji, hebu tuweze kutenga muda mwingi zaidi kwa ajili ya kukaa na wanafunzi wetu ambao ni wanachama wa ASA ili kuweza kufahamu changamoto zao wanazozipitia wakiwa mashuleni. Tumesikiliza risala ambayo imesomwa hapa mbele. Zipo changamoto pamoja na mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata. Nimefurahishwa sana na taarifa ambayo wameisoma ya kwamba moja ya majukumu ambayo chama hiki wanayafanya ni pamoja na uinjilisti, na taarifa inaonyesha wamefanikiwa kubatiza wanachama wengine wapya 30. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mafanikio makubwa sana, na hivyo nitoe rai kwa wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, wakurugenzi ambao wamekuwa wakiwalea wanaasa pamoja na wachungaji, hebu tuweze kushirikiana nao pale ambapo yanakuwepo mahitaji ya msingi, pale ambapo zinakuwepo changamoto mbalimbali, basi tuweze kuwa available kwa ajili yao ili kuhakikisha zile changamoto tunaweza kuzipunguza kama sio kuzitatua kabisa, ili chama hiki kiweze kusimama, kiweze kusonga mbele na matunda yake yaweze kuonekana. Lakini jambo la pili ambalo ninatamani kulisema ni kwa ajili yenu nyinyi wanaasa, sio tu kwa wale ambao wanahitimu, lakini kwa ajili ya wanaasa wote ambao mpo katika chama hiki. Uwepo wenu katika chama hiki ni muhimu sana, na hivyo nimesikiliza kidogo kwenye risala kwamba wakati fulani kumekuwa kuna ugumu wa kuwapata wanachama wengine kwa sababu wengi hawajisikii kujihusisha na shughuli za chama. Jamani, mimi niwaambieni kabisa ya kwamba Mungu hajawahi kumtupa mtu yeyote ambaye anajishughulisha na mambo mema ambayo yanautangaza ufalme wa Mungu. Tunapokuwepo kule shuleni, sisi ni mabalozi wa Mungu. Si shuleni tu, mitaani, kokote tulipo kama wanafunzi, wapo wanafunzi wenzetu ambao hawamfahamu Mungu. Na kwa sababu ya chama hiki, na kwa sababu yetu, na kwa sababu ya mambo mema ambayo tunayafanya na matendo mazuri ambayo yanaonekana kupitia chama chetu, watu wengi watavutwa kuweza kumfahamu huyu Mungu ambaye tunamtumikia. Kwa hiyo ninawatia moyo ya kwamba hebu tuone umuhimu wa kushiriki katika mambo mema ambayo viongozi wetu wanayapanga kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya chama chetu, ili kupitia sisi basi tuweze kuwa chachu kwa wanafunzi wengine ambao tunajihusisha nao, ambao tunasoma nao, waweze kumwona Mungu kupitia sisi. Lakini jambo lingine ambalo ninatamani kulizungumza kwa ajili ya wahitimu ambao wameweza kukabidhi nafasi zao, wengine walikuwa ni viongozi, na hivyo muda si mrefu wataenda katika uraia, lakini safari bado ni ndefu. Safari bado ni ndefu na safari inaendelea. Tunawapongeza kwa hatua hii ambayo wamekwisha ifikia, lakini tunawatia moyo ya kwamba wasonge mbele kwa sababu bado safari haijaisha, safari inaendelea. Sasa ushauri wangu kwenu wahitimu ambao hivi leo mnaenda kuhitimu, jambo kubwa ambalo ninataka niwaambieni ni kuhakikisha mnamtambulisha Mungu na mnamwakilisha Mungu mahali kokote ambako mtakwenda kuanzia hivi sasa. Sio tu kule mliko kuwepo shuleni, kwa sababu mlikuwa na walezi wenu, mlikuwa na viongozi wenu wanawaona, kwa hiyo wakati fulani wanajaribu kuwa control discipline ikae sawa sawa. Sio kule tu. Sasa hivi wengine mtatoka, mtarudi nyumbani, inawezekana Viongozi wale mliokuwa nao kule wasiweze kuwa karibu na nyinyi au kuona nini ambacho kinaendelea. Wakati fulani inawezekana wazazi wakawa mbali au wakawa na majukumu mengi wasiweze kuona kila hatua ambayo mnaipiga mkiwa majumbani. Na hivyo ninatumia nafasi hii kuwakumbusha ya kwamba kile ambacho mmekipata mkiwa shuleni, mkiwa ndani ya chama, basi endeleeni kukiendeleza hata kule mnakokwenda. Endeleeni kumtambulisha Mungu na kumwakilisha Mungu katika kila hatua ambayo mtakuwa mnaipita mahali popote ambako mnakwenda. Tunaona dunia imechanganyikiwa sana kwa sasa, mambo ni mengi, changamoto ni nyingi sana, na sisi tunatamani nyinyi bado ni vijana wadogo, tunatamani muweze kupata mafanikio ya juu sana kitaaluma, lakini kwa ngazi zote ambazo mnaziendea. Na hivyo tunawaasa na kuwakumbusha ya kwamba disiplini na nidhamu ambayo mliijenga mkiwa shuleni, mafundisho yote mema na mazuri ambayo mmeyapata mkiwa shuleni, tunaomba hayo yote mlioyapata mkayaendeleze nyumbani na kule ambako mnakwenda, ili mkamwakilishe Mungu na watu wakatamani ya kwamba tunatamani kuwepo kule ambako hawa walikuwepo. Mbona wamerudi wakiwa wana mabadiliko, wamerudi wakiwa wana mambo mengi mazuri, ili jamii ikatambue na mkatangaze pia shule zetu kule ambako mlitoka, ya kwamba hakika kule kumekuwa kuna mafundisho mema na kumekuwa ni chachu ya mabadiliko chanya kwenu, lakini pia na kwa jamii ambayo mnaiendea. Kwa hiyo ninawapongeza sana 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 na ninawatakia kila laheri kule ambako mnakwenda. Mungu awatangulie, asiwapungukie chochote ambacho mtakwenda kukifanya, mkakifanye kwa mafanikio makubwa sana na matunda yake yakaonekane. Na sisi we are much proud of you. Tunamshangilia Mungu kwa namna ambavyo mmeweza kufanikiwa kufika mahali hapo, kwa sababu ni wengi walitamani kufika hapo lakini hawakuweza kufanikiwa. Wengi tunaweza kuwa ni washahidi, wapo wanafunzi wengi ambao wakati fulani huwa tunaanza nao masomo, lakini wengine huwa hawafiki mwisho kwa sababu mbalimbali. Sababu nyingine zikiwa ni sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wao, mabadiliko ambayo wanakutana nayo wakiwa mashuleni. Kwa hiyo ni wengi ambao huwa hawafiki mwisho, lakini kwa sababu nyinyi mmefika hapo, sisi wote tunasimama kumshangilia Mungu kwa ajili yenu. Jambo la mwisho nikiwa nahitimisha kwa sababu ya muda, nimeisikiliza kwa makini sana risala yenu. Ni risala ambayo kwa kweli imejitosheleza, na kwa sababu nimesema na mimi kupitia kanisa la Kibada nilikuwa ni mlezi pia wa chama hiki. Tumeshauriana mambo mengi sana kupitia uongozi wenu wa ASA. Ndugu Kisabo mara nyingi tumekuwa karibu naye tukishauriana mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya chama kwa karibu sana. Kwa hiyo ninafahamu baadhi ya changamoto ambazo wanaasa mmekuwa mkizipitia, na ninaona nyingi mmekwisha ziainisha na mmeziorodhesha kwenye risala yenu. Na hivyo ambacho ninaweza kuzungumza kwa sasa ni kwamba yale ambayo yameelekezwa kwetu kama uongozi wa kanisa, kama walezi wenu, kama wazee wa kanisa na wachungaji, hayo tumeyachukua. Tumeyachukua, tutakwenda kuyafanyia kazi. Nimesikia kuna changamoto za ruhusa kwa baadhi ya vituo, yani shule zimetajwa hapa. Tutaenda kukaa na uongozi wenu wa ASA na tutaangalia hasa hasa ni nini ambacho kinaendelea kule, ni nini ambacho kinahitajika kifanyike ili wanachama wenzenu waweze kupata ruhusa kwa ajili ya kushirikiana na wanachama wengine na kuweza kupata uhuru wa kushirikiana na wanachama wenzao katika matamasha mbalimbali yanayofanywa na kanisa, lakini pia katika mikutano mbalimbali ya ASA. Kwa hiyo hilo ninaomba niwahakikishie ya kwamba mimi nimelipokea, na kwa sababu mmenipa fursa hii ya kuwa mgeni rasmi, nitahakikisha hilo ninalifikisha mahala husika na ninaweka pia mchango wangu ili mabadiliko yaweze kutokea na fursa hizo ziweze kupatikana. Lakini nimeona mna mipango mingi mizuri ya uinjilisti ambayo mmejipanga iweze kufanyika kwa kipindi fulani ambacho mmejiwekea, na mimi ninawatia moyo ya kwamba songeni mbele. Hiyo ndio kazi kubwa ya chama cha ASA, sio tu kwa ajili ya malezi yetu binafsi ya kiroho, lakini nasi pia tunatamani tubebe ajenda ya Yesu mwenyewe kwa ajili ya kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Kwa hiyo mikakati na mipango ya uinjilisti ambayo kama chama mmejiwekea tumeichukua na nimeichukua, nitaenda kuiratibu vizuri, Lakini pia nitahakikisha support ambayo inahitajika kwa level ya kanisa, lakini pia kwa level ya kanda yetu na conference yetu, basi tunaweza kufanya kila linalowezekana ili muweze kukamilisha yale ambayo ni malengo yenu. Lakini pia nimeona mahitaji ya chama. Nadhani hapa ndipo sehemu ambayo ni muhimu zaidi. Na nimesikiliza pia taarifa ya fedha. Kwa kweli tumekuwa tuna changamoto, lazima tukubali, tumekuwa tuna changamoto sana eneo hilo. Mimi kama mlezi wenu kwa sehemu fulani hiyo changamoto nimeiona, na hivyo naomba kabla sijasema kitu niombe kuwashirikisha wazazi wenzangu ambao tupo mahali hapa na tumekuja kwa ajili ya watoto wetu. Wazazi, sisi kama kanisa hiyo changamoto tumeiona. Nadhani wote tumesikia katika risala ya watoto wetu ya kwamba katika mfuko wao wamebakiwa na kiasi ambacho hakizidi 100,000. Sasa unaweza ukaona matunda makubwa kama haya ambayo leo tunayaona, shughuli nyingi ambazo chama chetu cha ASA kinazifanya, mipango mingi ambayo chama chetu cha ASA wanayo na bajeti walionayo, salio walilonalo katika akaunti kwa sasa shilingi 100,000 tu. Kwa hiyo ndugu wazazi, tunao wajibu wa kufanya jambo kwa ajili ya kuwasapoti watoto wetu. Jamani, mnasemaje? Yes, kama unanisapoti katika hilo naomba upunge mkono. Mzazi, mlezi, ndugu mwalikwa. Yes. Yes, naona mikono. Kwa kweli tuna kazi ya kufanya. Chama chetu kina mambo mengi, lakini kwa bajeti hii na kwa salio hili walilonalo katika akaunti ni kidogo sana. Hawawezi kukamilisha hata nusu ya mipango walionayo. Kwa hiyo ni waombe wazazi wetu na walezi, hebu tushirikiane kwa ajili ya kuwasapoti watoto wetu ili waweze kuwa na fedha na mali ambazo zinaweza zikawasaidia kufanya yale ambayo ni mipango ya chama. Lakini pia wana mahitaji ya kwenda kwenye mikutano mbalimbali. Kuna summit nafikiri ambayo imepangwa kufanyika Disemba, nadhani kama sio Disemba ni Novemba. Haya mambo yote jamani yanahitaji fedha. Yanahitaji fedha, na ni nani ambaye anaweza kukisimamisha chama hiki? Ni nani ambaye anaweza kuzitoa fedha hizi? Ni sisi walezi wa watoto wetu na wazazi. Hebu tuone tuna wajibu wa kufanya kwa ajili ya kuhakikisha chama chetu kinaweza kusimama na watoto wetu wanaweza kupata mahitaji yote ya msingi ambayo wameweza kuainisha. Sasa nitasema mimi kama mgeni rasmi ambaye mliona inafaa niweze kusimama mbele yenu na niweze kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Kwa kweli kwanza ninashukuru kwa heshima ambayo mmenipatia. Nilipopewa mwaliko huo nilifikiria kidogo, sikukubali haraka. Nilifikiria kidogo nikajitathmini kwamba ninaweza kushirikiana nao au niwatafutie mgeni rasmi mwingine. Nafikiri kiongozi wenu ni shahidi. Nilimuomba kwamba nimtafutie mgeni rasmi, akanambia hapana, mzee wa kanisa, wewe mwenyewe unatosha. Na bahati nzuri nilikuwa nawasiliana na kiongozi wangu na rafiki yangu Steve Chingila ambaye yuko pale Blue Sky. Akanambia, mzee wa kanisa, wewe ni mlezi, kwa hiyo tunatamani kupata nasaha na ushauri kutoka kwako, simama wewe mwenyewe. Sasa kwa sababu mliona inafaa na kwa sababu Mungu ameruhusu iwe hivyo, basi na mimi sitamani nitoke ama tuachane na nyie leo pasipo kusema neno kwa ajili ya chama chetu cha ASA. Na hivyo kwa sababu nimeona kuna mahitaji ya fedha ambayo yameainishwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha mipango yote inaweza kufanyika sawa sawa. Katika haya ambayo mmeyataja yote kwa pamoja, mimi kama mlezi lakini pia kama sehemu ya uongozi wa kanisa la Kibada, nitajizungumzia mimi binafsi, nitawachangia wanaasa kiasi cha shilingi 500,000. Na katika kiasi hicho kingine nitakitoa leo, yani sasa hivi baada ya kumaliza hotuba yangu nitawasilisha kiasi kisichopungua shilingi 100,000 kwenu, lakini kiasi kingine pia nitakikamilisha siku sio nyingi ili kiweze kuwasaidia katika mipango ambayo mmeiainisha. Lakini pamoja na kiasi hicho cha shilingi 500,000, Ninaahidi kiasi kingine ambacho hiki nitakikusanya kupitia marafiki zangu, lakini pia kupitia ndugu zangu wa kanisa la Kibada. Okay, pamoja na kiasi hicho nilichokitaja cha shilingi 500,000, pia ninaahidi kuwasaidia kuweza kupata kiasi kingine cha shilingi 500,000 ambacho hicho nitakikusanya kupitia marafiki zangu, lakini pia kupitia washiriki wenzangu wa kanisa la Kibada na marafiki zangu wengine ambao sio washiriki wa kanisa la Kibada. Kwa hiyo jumla ya kiasi ambacho kitapatikana kupitia mimi kama mgeni rasmi na wenzangu kitakuwa ni kiasi cha shilingi 1,000,000. Kiasi cha shilingi 100,000 na kuendelea nitakitoa hivi sasa, lakini pia ninawakaribisha wazazi na walezi pamoja na sisi wenyewe wanachama tuendelee kukithamini chama chetu na tuendelee kushiriki pale tunapoitwa kwa ajili ya ushirika wetu katika chama, lakini pia tuendelee kufanya sehemu yetu katika ile michango ambayo inahitajika kutoka kwetu. Wakati fulani wanachama tunahitajika kuchangia kiasi fulani kwa ajili ya kufanikisha baadhi ya mambo. Kwa hiyo ni waombe tujitahidi pale ambapo tunahitajika kufanya kitu, basi tuweze kufanya kwa uaminifu ili chama chetu kiweze kusonga mbele na chama chetu kiweze kufanikisha malengo yote ambayo kimejiwekea. Mungu awabariki sana. Ninarudia tena kuwapongeza wahitimu wetu wa siku ya leo. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi, awalinde, awaangazie nuru ya uso wake, awabariki katika mipango yenu na katika mambo yenu yote. Na ninawakaribisha sana Kibada. Kibada tutaendelea kuwa walezi wenu. Tunawakaribisha wakati wowote mtakapokuwa na matukio yoyote, basi milango iko wazi kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Amina, amina. Mnasemaje kwa mgeni rasmi? Mnasemaje kwa mgeni rasmi? Bwana mmepoa. Mpeni mgeni rasmi amina. Sio kitu kidogo kuwa mgeni rasmi na kujibu risala. Tuna risala wanafunzi. Mgeni rasmi, Bwana akubariki, azidi kukutumia katika kazi yake. Basi MC, ningependa kukaribisha kikundi cha nyimbo. Muda huu napenda kuwakaribisha New Jerusalem Brothers kwa ajili New Jerusalem Brothers kwenye stage kwa ajili ya wimbo, na baada ya hapo MC namba 1 na kuomba nje mara moja pamoja na mwenyekiti wa kanda.
Naam, New Jerusalem Brothers.
Samahani, kabla ya New Jerusalem kuendelea kuzima, fundi mitambo, lile jambo lako fundi mitambo.
Upige panda ya Injili, Yesu anakuja tena. Kwa utukufu anakuja, ni furaha siku hiyo. Kuanguka dalili za mwisho, yupo karibu kuja. Uwe tayari kwenda mbinguni, Yesu anakuja tena. Upige panda ya Injili, Yesu anakuja tena. Kwa utukufu anakuja, ni furaha siku hiyo. Kuanguka dalili za mwisho, yupo karibu kuja. Uwe tayari kwenda mbinguni, Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena. Kuanguka dalili za mwisho, yupo karibu kuja. Uwe tayari kwenda mbinguni, Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena. Kuanguka dalili za mwisho, yupo karibu kuja. Uwe tayari kwenda mbinguni, Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena. Kuanguka dalili za mwisho, yupo karibu kuja. Uwe tayari kwenda mbinguni, Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena. Kuanguka dalili za mwisho, yupo karibu kuja. Uwe tayari kwenda mbinguni, Yesu anakuja tena. Uwe tayari kwenda mbinguni, Yesu anakuja tena. Jiweke tayari, uwe tayari kwenda mbinguni, Yesu anakuja tena. Jiweke tayari, uwe tayari kwenda mbinguni, Yesu anakuja tena. Uwe tayari kwenda mbinguni, Yesu anakuja. Yesu anakuja, Bwana anakuja tena.
Mnasemaje kwa New Jerusalem Brothers? Mnasemaje kwa New Jerusalem Brothers? Basi Bwana wabariki, wafike mbali na wazidi kumtumikia Mungu. MC namba 1.
Niambie.
MC namba 1, naomba uniinform tukio linalofuata ili tuendelee kwanza na ratiba, maana nasikia matumbo ya watu yanalia shwi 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 shwi.
Naam. Kwa wakati huu, wakati unaofuata ni muda mwafaka kabisa kwa wahitimu wetu kupewa haki zao, maana wamemaliza muda wao. Sasa hivi ni muda wa vyeti kwa wahitimu. Kwa hiyo wahitimu muwe tayari kupokea vyeti vyenu, lakini kabla meza kuu haijasimama kutoa vyeti kwa ajili ya wahitimu, uongozi wa Kisarawe tu umeandaa vyeti maalum kwa ajili ya congratulation kwa wahitimu waliokuwa baadhi ya viongozi pamoja na wahitimu ambao tulikuwa nao tuliwapenda. Kwa hiyo tumeandaa vyeti kama zawadi kwa ajili ya viongozi hao, lakini ili zoezi litasimamiwa na katibu wa ASA Kisarawe tu. Kwa hiyo katibu, naomba ukapate kuingia kwa ajili ya hiyo programu. Na kipindi katibu anakuja, nipende kuwakaribisha meza kuu mpate kusimama kwa ajili ya zoezi linalofuata. Anayekuja ni katibu wa ASA Kisarawe tu, lakini pia alikuwa kiongozi wa maburudisho kanda ya Kigamboni. Anakuja kwa ajili ya kutoa zawadi kwa baadhi ya wahitimu tuliokuwa nao kwenye kazi. Atasoma majina alafu wahitimu mtasogea mbele kwa ajili ya kupokea. Na baada ya zoezi hilo litaingia zoezi la ugawaji wa vyeti kwa wahitimu wote.
Naam.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Wakati wote, wakati wote,
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema.
Basi kama uongozi wa Kisarawe 2 tumeamua kutoa zawadi, vyeti vya zawadi kwa wahitimu. Vyeti hivyo watakabidhiwa pamoja na high table, watawakabidhi kwa kujali uwepo wao waliokuwepo nasi kwa kushirikiana nasi vizuri katika kazi zote za ASA. Lakini ndugu mgeni rasmi, katika chama cha ASA kuna kazi ya uinjilisti inayofanyika. Nipende kumpa zawadi mwanafunzi ambaye katika tawi letu la Kisarawe 2 tumekuwa tukishirikiana naye vyema katika kazi zote za ASA. Amehudhuria Jutimasi, amehudhuria vikao vingi na matukio mengi ya ASA na ameshiriki vyema katika kazi za ASA pale Kisarawe 2, japokuwa yeye si mwana ASA. Naomba nipende kumpa zawadi hiyo Hansi Baraka. Popote ulipo, sogea upokee cheti chako.
Hans Baraka.
Hansi Baraka. Tumpeni amina jamani, Hansi Baraka.
Hans Baraka. Mpeni amina jamani. Yeye sio mwanaasa, yeye ni UKWATA kama mnaelewa, sio mwanaasa, lakini alijitoa kuparticipate kwenye shughuli mbalimbali za ASA. Kwa hiyo kama uongozi tumeamua kumpa zawadi ya cheti kama congratulation kwake.
Huyo ndiye Hans Baraka ambaye kwa shuleni kwetu ni mwanaukwata, lakini alikuwa akishirikiana na sisi vyema. Tumeamua kumpa zawadi kama zawadi kwake kwa kushirikiana nasi vyema. Na anayefuata ni kiongozi mwingine ambaye alikuwa ni kiongozi wa kanda, pia kiongozi wa conference. Tumekuwa tukishirikiana naye vizuri katika kazi zote za ASA na alikuwa ni mwajibikaji mwema licha ya kuwa alikuwa shuleni. Huyu si mwingine ni Yusuf Adoni.
Yusufu Adonias.
Yusuf,
Mbele zawadi yako.
Tumpeni amina jamani.
our past chairperson.
Mnasemaje kwa Yusuf Adonias?
Yusufu, tunaanzia upande wa katibu hapa, tunaenda unakabidhiwa na mgeni rasmi pale.
Huyo ndiye Yusuf Adoni ambaye ni mhazini wa conference, anapita pale unakabidhiwa zawadi yake. Na mwingine ambaye pia ni kiongozi anaitwa Geoffrey Opio. Sogea mbele, zawadi yake, amekuwa kiongozi.
Geoffrey Opio.
Kiongozi wetu huyu amestaafu muda sio mrefu hata. Tumpeni amina jamani, Geoffrey Opio.
Amina, amina sana. Alikuwa kiongozi wetu wa mawasiliano, tumeiona kazi yake, ndio maana tumeamua kumpa zawadi.
Zawadi nyingine ni zawadi ambayo ninaenda kutoa kwa mwanachama wangu ambaye alikuwa akiparticipate vyema katika tawi la ASA Kisarawe 2 na pia akafanikiwa kugraduate kidato cha 4. Huyu sio mwingine ni Masele Joseph. Karibu sogelea.
Masele Joseph, Masele.
Masele Joseph nakaribishwa. Tumpeni amina Masele Joseph jamani.
Amina sana. Kati ya wanachama wa Kisarawe 2 wanao graduate, Masele ni mmoja wao.
Naam.
Mwingine ni mwanachama ambaye kwa sababu zake, kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake ameshindwa kufika hapa mbele, lakini zawadi hii tunaenda kuikabidhi kwa mwenyekiti wa ASA Kisarawe 2. Kwa atapita ataichukua kwa niaba yake. Huyu si mwingine ni Dominiki Juma, mwenyekiti atachukua kwa niaba yake.
Dominiki Juma mwenyekiti mwakilishi unakaribishwa.
Na mwingine ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kanda, baada ya hapo akapanda cheo, baada ya hapo akapanda cheo akawa mwenyekiti wetu wa conference. Ni kaka ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 4, lakini katika mambo mengi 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 sana ameshiriki vyema. Hata kama ni mimi kweli ningeshindwa, lakini kaka huyu anastahili zawadi yake. Naomba nipende kumpa zawadi hii Emmanuel Kisabo.
Emmanuel Kisaibo
Emmanuel Kisabo alikuwa mwenyekiti aliyejituma sana.
ni
Tumpeni amina jamani.
anastahili zawadi jamani.
Anastahili zawadi na
Mpeni amina, Mungu ambariki na atapata wani kwenye mtihani wake wa NECTA.
amina.
Amina sana.
Basi kwa sasa tunaenda kurudisha zoezi hili kwa MC kwa ajili ya kugawa vyeti vya wanasa wote, na mtakuja mwisho wa ugawaji wa zawadi zetu. Asanteni.
Baada ya hilo zoezi fupi la ugawaji wa zawadi kwa participators wazuri wa chama cha ASA, kwa muda huu ni muda wa kugawa vyeti kwa ajili ya wahitimu wote wa siku ya leo. Kwa hiyo nikabidhi mic kwa katibu wa chama aweze kuita majina kwa ajili ya zoezi la ugawaji wa vyeti kwa wahitimu wote.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tutaanza rasmi kabisa zoezi la ugawaji wa vyeti. Wa kwanza kabisa ni Isaac John. Isaac John akiwa anajiandaa Jeremia Thompson. Jeremia Thompson akiwa anafuatiwa na Gadieli Alfred. Gadieli Alfred. Wakati huo akijiandaa Noel Elkon. Noel Elkon. Asante. Masele Joseph. Masele Joseph.
Akijiandaa Yusuf Adon. Yusuf Adon. Akifuatiwa na Michael John. Michael John. Jiandae Yohana Jonas. Yohana Jonas. Emmanuel Charles. Emmanuel Charles. Huku akijiandaa Godfrey Opio. Geoffrey Opio. Yes. Geoffrey Opio. Deborah Dismas kijiandaa wakati huo. Deborah Dismas. Akijiandaa NLS Makuru. NLS Makuru. Wakati huo jiandae Margaret Henry. Margaret Henry. Margaret Henry anafuatiwa na Rahel Daudi. Rahel Daudi. Rahel Daudi. Na tunamalizia na wa mwisho Samuel Emmanuel Kisabo. Basi Bwana asifiwe sana. Wakati huu ni wakati mwafaka tena wa kugawa vyeti kwa viongozi wa kanda. Tutaanza na sekta ya mwenyekiti. Mwenyekiti wa kanda Samuel Emmanuel Kisabo. Adoni, Yusufu Adoni. Yusufu Adoni. Wakati huo akijiandaa mwenyekiti Samuel Emmanuel Kisabo.
Sekta ya katibu. Katibu Matson Mpanda ni mimi mwenyewe. Mkuu wa mawasiliano Geoffrey Opio. Geoffrey Opio, karibu.